Kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini muogopeni Allah. Kuna baadhi ya makosa mimi huwa nayasikia sikia, sijui ni masikio yangu, lakini makhatibu wengi wanaopanda kwenye mimbar wakiisoma aya hii, mimi sifurahii vile wanavyoisoma aya hii na nyingine, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, taqullaha haqqa tuqatih. Umeelewa? Hamjasikia wengi sana, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Hapa somo hivyo, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, pana shadda pale mbele, kwa hiyo huku nyuma lazima ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. Ukisimama ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, lakini kama wasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, sasa si usomaji wa sawa sawa. Wakati mwingine natamani kumkosoa mtu juu ya mimbar kwamba hiyo somo hivyo. Enyi mlioamini mcheni Allah, muogopeni Allah ukweli wa kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife kabisa isipokuwa mmekufa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Yaani usikubali kufa nje ya Uislamu, hakikisha umekufa kwenye Uislamu kwa kuyafanya yale yanayotakiwa. Ya ayuha nnasu ttaqu, naona so ya ayuha nnasu taqu, ile shadda uipoteza kwanza pale, utailazimisha tu, lakini sasa haiwezi kuja. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu muogopeni Mola wenu ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja, Adam ndio nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaiumbia mkewe, akaumba kutokana na nafsi hiyo mkewe. Sawa, muogopeni Mola huyo. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akatawanya akaeneza kutokana na hao wawili wanaume wengi na wanawake wengi. Rijalan kathiran, akafanya iktifa, wa nisaan kathirat, kwa hivyo wanaume wengi na wanawake wengi, watu wakaenea katika aliwatawanya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiona watu hapa wamejaa hapa vita, watu watawanyika wanakimbia, watu pale wamejaa ukame, wengine watawanyika wanaenda kutafuta malisho. Hivi hivyo watu wakatawanyika katika hii dunia mpaka wakafika mwisho huko. Allah amewatawanya katika dunia. Hili ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kazi yake. Batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, na muogopeni Allah ambaye nyinyi mnaombana kwa jina lake, na uchungeni udugu. Muogopeni pia udugu, chungeni sana. Sawa, muogopeni Allah, si muomba bwana, muone Mungu bwana, ndugu yangu nisaidie. Katika lugha za Kiarabu huwa hutumia sana maneno ya kukumbusha Allah ili mtu amsaidie. Anshuduka billah an tusaidani ala kadha an hivi. Sasa nyinyi muombana kwa jina lake, sasa huyu muogopeni ambaye nyinyi mnaombana kwa ajili yake, kwa jina lake. Na pia uchungeni na uogopeni udugu. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah daima kwenu nyinyi ni mchungaji, anawachunga, anawatazama, anaangalia mambo yenu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini muogopeni Allah na mzungumze maneno ya sawa na mseme maneno ya sawa sawa. Akataja faida, yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni matendo yenu, amali zenu atazifanya kuwa ni njema, atazikubali. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yoyote atakayemtii Allah na mtume wake basi huyo atafuzu kufuzu kukubwa kabisa, atakuwa amefaulu huyo kwa kule kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Aya ya kwanza tuliyosoma ni aya katika suratu Ala Imran.
Ambayo ni aya ya 100 na ngapi? Aya 102. Na aya pili tuliyoisoma ni aya ya kwanza katika suratul Nisa, na aya mbili za mwisho, manake hizi nyingine ni mbili sasa, sio aya moja, ni aya mbili ziko katika suratul Ahzab, aya 70 na 71. Na huu ndio ule utaratibu ulikuwa akiutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzipangilia aya hizi. Hata katika khutbatul haja alikuwa akizitanguliza, anatanguliza aya ya Ala Imran, kisha aya ya An-Nisa, kisha zile aya mbili za Ahzab. Usipeleke huku na huku, karudisha huku na huku kwa maksudi. Umefahamu? Haya, amma ba'd, ama baada yaliyotangulia. Na haya ndio maneno fasaha zaidi katika lugha ya Kiarabu, kusema amma ba'd, lakini thumma amma ba'd katika Kiarabu hakuna hiyo thumma amma ba'd. Makhatibu pia wafanya hivyo, na wengine wasema wa ba'd. Hii si mbaya, lakini iko nje ya ufasaha, bali inaambiwa hiyo ndio faslul khitab, sio? Kwa hiyo amma ba'd, mtu akisema amma ba'd ampatia vizuri zaidi kuliko kusema wa ba'd, kuliko anavyosema thumma amma ba'd. Pale ameleta mbwembwe tu, lakini haiko katika lugha ya Kiarabu thumma amma ba'd, wala haina mahali, wala haileti, haina maana sawa, ambazo Waarabu wao wanazikusudia ni kuleta maneno ambayo labda mtu ametoka kwenye lugha yake, sasa ataka kuleta kuingiza utaratibu wa lugha yake kwenye lugha ya Kiarabu. Kwa ni amma ba'd. Na hivi ndivyo alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam na fusaha ul-Arab. Amma ba'd fa inna asdaqa alhadithi kitabullah, mazungumzo yaliyo ya kweli zaidi ni kitabu cha Allah. Hakuna maneno yaliyo kweli ya ukweli zaidi kuliko kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni qat'iyyu thubut, yamethibiti kwa kukata kabisa, kwa kutinda, hayana shaka, la raiba fihi, ndio maneno yaliyo ya kweli. Wa ahsana alhadi, na muongozo ulio bora, hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ule muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akikuletea muongozo wowote, watu wamekaa wakapanga wakapangilia wakachambua wakasema huu ndio muongozo utakaotufaa. Kama uko kinyume na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hauwezi kuwa bora. Muongozo bora ni ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila muongozo uliotokana na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo maovu ni mazushi yake. Yale yaliyozushwa ndio mambo maovu katika hii dunia. Kama kuna mambo mabaya, basi ni yale yaliyozushwa katika dini. Muhdathatuha, mazushi yake. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kile lenye kuzushwa ni bid'a. Hiyo ni hukumu au sio hukumu? Hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani kilichozushwa nini? Kilichozushwa nini hukumu yake? Bid'a. Kwani bid'a hukumu yake ni nini? Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Kwa hizi ni alfadhi za kisheria zinazingatiwa. Kwa hiyo kama umesoma kitabu cha usul fiqh ukielewa kwamba hukumu ni tano tu, sawa sawa, zaitwaje hizo? Hukumu bwana ni wajib, mandub, muharram, المحظور والمباح، المندوب والمباح، tano. Sawa. Bida hujaiona wala dhalala hujaiona, basi kaisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itaingia wapi? Itaingia wapi? Hii ni wasfu tu. Itaingia wapi? Katika haram. Hadha amru fasid, amrun fasid. Hii katika ahkam za alwadhiyya. Naam, هي وضعية katika ahkam alwadhiyya. Hadha khata, hadha khata. Iko hakuna, sio hakuna khata. Ndio tutasema hivi.
Watu wasome, tusomeni dini. Usiposoma dini utakuwa mbabaishaji. Haya, wa kullu dhalalatin fi nar, na kila la upotevu litaingia motoni, yani litapelekea kwenye moto.